Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye na ya kuwa Bwana anamfanikisha mambo yake mambo yote mkononi mwake. Kwa hivyo Yusufu alikuwa katika ile boma alipowasili, alipouswa, alienda akauswa, aliuswa kwa mfalme. Haleluya! Na akawasili kwa boma fulani. Nimekuambia watu watakuchukia mtu na kumchukia na kumchukia, finally wanauzaga mtu. Haleluya! Na hata chachi kuna watu wameichukia na wanachukiaga chachi bure. Haleluya! Na wanapoichukia wanasema hata siendi huko tena. Wanatuuza kwa majaribu. Kwa hivyo wewe siona kama mchungaji kama mimi nakuwa kwa majaribu. Hakuna majaribu baya kama kushinda nikiuliza mshirika wangu wako wapi. Hakuna majaribu baya kama mimi kushinda nikiuliza sioni fulani, sioni fulani. Haleluya! Walimuuza na alipowasili boma ya mkubwa kule Misri, ile kazi yote Yusufu aliaminiwa katika hiyo boma. Maandiko inasema alikuwa anafaniki. Kuna kitu kimoja nitawaambia watu wa Mungu, wakati uko katika njia njema na Mungu, wakati uko katika utakatifu, hata kama utachukiwa, hata kama utachukua mara mpaka ya tatu, hata kama utauswa, listen here you men of God and women, hata kama utapitia magani na utapitizwa na watu kwa mambo magani, kuna kitu nitakuambia, hakunanga sababu ya kutofanikiwa. Mimi si mchungaji wa kuniambia ati ya kwamba kuna mrogi anarogaga duka yako ndio haiendeleagi. Kwa nini mrogi aroge mtu ameokoka? Eh? Alafu urogi ufanye kazi. Bwana Yesu asifiwe. Yote Yusufu alikuwa anafanya kwenye aliuzwa na watu wale, maandiko inasema alifanikiwa kwa yote. Hapa mnashika watu wa Mungu. Kwa hiyo ukuwa mtu wa Mungu na umeokoka lazima ufanikiwe. Tena nipa lazima uwe mtu wa kufanikiwa maishani. Sababu Kenya kitazima maadui wengi ni kufanikiwa kwako. Unajua sasa, hebu tuseme tutoke hapa leo na kuna mtu alikuwa anakuchukia wiki 2 zimepita, alafu kesho akuone na kinguo smart ukija church. Au akikaa akuone na kiatu ingine. Akikaa aone umevalisha watoto wako nguo zinafanana. Ona kanena kuuria kiuria. Ikandiraroga nyina ng'ani wagitheremaga. Ikaitũraria ndeto ciake ithuĩ tũgĩthiraga agĩtongaga. Ukiwa na Jehova lazima utaenda ba. Bwana Yesu asifiwe. Mali inasema pale ya kwamba hiyo ni 3, inasema pale 4. Yusufu akaona neema machoni pake. Akaona neema machoni pake, ehe. Akamtumikia naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na yote yaliyomo akayaweka mikononi mwake. Listen here. Yusufu on top of kuuzwa, alipokataliwa, alipochukiwa, akauzwa, angalia kwenye amewasili, sababu ndani yake kuna ukubwa. Mnaelewa watu wa Mungu? Ndani yake kuna ukubwa. Maandiko inasema alienda mfalme ule ama ule Potifari na boma yake ikamwaminia mambo ya hiyo boma ya shamba, ya mifugo, mambo kama hayo, na akaweza kufanikiwa zaidi, sababu Mungu alikuwa pamoja na Yusufu. Na ni vizuri mkiajiriana kwa biashara, washirika, mkiajiriana kwa biashara, chunguza unaajiri nani. On top of kuangalia kitambulisho, muulize future, muulize jana yake, ama umuulize amekuaje maishani. Muuragie, unamuuliza hii duka nataka kuaminia, umeiuza duka tena? Hapana, mtu hajaiuza duka. Wewe hata ushindi pale, alafu achie mtu hajaiuza duka yako. Utakuta nini jioni? Utakuta nini jioni? Unauza nguo rumu kama hii mzima imejaa nguo mpya mpya. Upate tu msichana umwambie nataka ukaage hapa uniuziange hizi nguo. Ako na experience gani? Ako na Mungu hadi wapi? Eh? Uliza hiyo nipa wakati aliweka biashara aliajiriagi, aliajiriki nani? Unajua unaweza ajiri mtu ako na laana kwa biashara, unaweza ajiri mtu ako na laana kwa biashara yako. Eh? Guy, unafaa kuangalia future ya mtu. Unanielewa vizuri? You have to look at somebody's future, yes? Na pia uangalie ametoka wapi.
Servant Gachukia, sasa sina servant, sina servant. Next election in our country Kenya, MP wote watasimama Ruiru constituency. Wakati kabla tujafika kwa election ya 2027, tungetaka utuchagulia wa watu. Hatutakuwa tunachaguana tu tuchaguane, tunapenda fulani, fulani ni brother ya fulani, fulani anaweza fanya. Hapana, academically number one. Mtoto wenyewe alisomea mambo mingi mpaka ya mahesabu. Lakini sababu haongei sana, hachaguliwi. Tunachagua mdomo tu. All of a sudden miaka 5 inaisha. Kwa tumeangalia juu sijui kwa Mungu tufanye nini. You have to look at the qualification. Tuangalie mtu amesomea nini academically, amesomea nini hii anaweza fanya. Imagine mtu amesomea music. Music. Music na kuna degree ya music. Alafu tumpe kazi ya MP. Watu githire kuinaga mbunge kuria. Kandra etia sabandika sina sabandika. Tunahitaji kwa tutetewe, mahesabu yaangaliwe, nasi tumechagua MP mwenye ako na degree ya music. Jaribu. No tuwezi enda mali. Lazima tutafute watu walio na ujuzi. Ona ma MCA magoko hata MCA wa huku wote tutaangalia. On top of kuwapenda kupewa nini? Yote. Academically wise, how umefika wapi? Niĩ ndĩrenda ndaingĩra kũu ngathome ndigathura. I cannot agree. Hii Kenya yetu inaharibiwa na hii mambo. Mtu hana experience, mtu hajakuwa na ile uzoefu wa mambo, lakini ati nĩekũgĩra uzoefu wa hapana. Lazima mambo ingine tuwe na hekima. Bwana asifiwe. Ndio nimalizie maneno nasema hapa. Yusufu akaona machoni make akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akaweka mikononi mwa in our churches, wale leaders niko na wao. Kuna mtu hapa anaweza aminiwa afanye kazi kwa gavana? Hmm? Secretary, sema ukweli. Tuitishe watu watano kwa gavana, watu faithful. Unajua chachi utaangalia nyuso za watu, utaangalia mienendo ya mshiriki. Ndio sikuangushe kule. Nini? You have to look at that. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu ni mwaminifu, huyu mtu anatiki madhabahu, huyu mtu anatiki mchungaji, huyu mtu anatiki mambo ya kanisa. Kama hawezi tii hiyo mambo ya kanisa yenye ni madogo madogo, mambo makubwa ataaminika. Atafanya uchukiwe hata wewe. Bwana Yesu asifiwe. Inasema pale nikimalizia kwamba ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Baraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba. Kwa hivyo alibarikiwa ndani ya nyumba na shamba. Are you getting that? Sababu ya kuwa na mtu ameogopa Jehova, a leader of tomorrow. Bwana Yesu asifiwe. Na vyote vilivyomo. Kwani pale inasema akaacha yote aliyokuwa nayo mkononi mwa Yusufu, wala hakujua habari za kitu chochote chake, ila hicho chakula alichokula tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pale 6 nasema naye Yusufu alikuwa mtu mzuri. Sasa hapa ndipo mambo iko. On top of kuaminiwa mambo na akafaulu kwa mengi, alikuwa mtu mzuri. Sababu mtu anatii Mungu na mtu anaheshimu Mungu, kuaga finally anafanyika mtu mzuri. Bwana asifiwe. Mundu mwega akawa ni mtu mzuri. Bwana asifiwe. Naye Yusufu alikuwa ni mtu mzuri na mwenye uso mzuri. These ni hawa mama wa church, sababu mkiogoa mnapona, mnaondolewa mapepo yote na mashida yote, mnaanza kuwa watu wa mama warembo na watu warembo wa Mungu. Tena sio vile akoragwo mũthaka, ta mwĩre mwĩre nĩ mũthaka mũno. Lakini sio ndio mwĩre nĩ mũthaka mũno amenyage ũguo. Watu wanapoombewa wagusiwe mapepo sasa wanakulaga, wanashiba. Haleluya.
Wanakuwa na magonjwa. After all ni kurembeka. Rĩu ndĩrenda wone mũndũ athakara rĩu. Rona mĩrĩ ndĩrenda wone mũndũ athakara rĩu. Haleluya. Hii church hata mtu akija akiwa mzee namna gani, unakutaka uso wake umeanza kurudishwa kasichana. Unakuta mtu ako na miaka yake mingi lakini hauso kame ni venye anazidi kuoga na rudi kurudi kama mtu kadogo. Bwana asifiwe. Ama mtu mdogo. Ndio hizi miaka mingi duniani. Huyu amekuwa mtu mzuri, na pia mwenye uso mzuri. Haleluya. Na baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu. Sikiliza majaribu. Akamtamani Yusufu, akamwambia, lala na mimi, hata hafichi, lala na mimi. Haleluya. We, unajua ukiwa kiongozi hii mitego huwa iko. Na nimekuambia kuna watu wanaongeleshagwa na roho mbaya. Haleluya. Roho ya majaribu. Kuna wakati mnaweza sumbuana na bwana yako. Angalia kila kazi, kila saa akienda kazi hana kitu. Akienda wiki mzima inaisha. Mafikira itakuta mama kama haombi ni mafikira ya kumwambia huyu mtu kuna mahali kwingine anapelekaga pe. Na kunaweza tokea roho mbaya na huko ikwambie mama fulani unakaa kwa nyumba na bwana yako kuna mahali anapitaga sopi. Wapi? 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 Na mama ndio wanafanyaga kwanza. Wapi? Ule wangu. Hapana. Ucio ndikugana na mtu ni naye leo. Unataka nikuonyeshe hiyo boma? Sikuonyeshi leo lakini yako. Sasa hii umeachiwa mtu vibaya. Uonyeshi ni nani? Hata unaweza pigiwa simu kama mama. Nawaambia haro, mama fulani. Ha? Nasema umeokoka na ni vizuri. Bwana yako ameingia boma fulani saa hii. Kama huo bagi utachukua naye simu. Haro, baba Kinuthia, ndoka ngue wana. Wimenyeretie ũru mũno, nĩ ndero kũrĩa watonya. Rĩu na nĩũkaigua mũtumia anjia kuga ona ni kũringana na maũndũ marathiĩ. Kũringana na maũndũ marathiĩ. Angĩ hĩndĩ ũkiraga kanitha cia roho ũkona ta mũthuri waku hikire ta tarĩ we warĩa kũhika. Ndaigire mangĩcokio gwa cibũ rĩ, ndiũĩ no ngĩgĩra wake. Tondũ majaribu makoragwo maihũrĩte kĩo. Hata hii kanisa unajua ni ile watu wanakubalisha wakuuliza ule mke niko naye ama wamama waliuliza sana, wamama nikuulize hiyo swali. Ule bwana niko naye tumesumbuana, ndiye wangu kweli na wako na watoto watatu. Mimi na ukisikia mama ameuliza hivyo, sio kitu kingine na mnyemelea. No makae kwa mũndũ ũngĩonete na mũbuto wa njini. Akaeri kũria roho wa Ngai nĩkũgĩtĩkĩria. Ena riboko mũndũ wa njini ati tarathimĩkĩra ina mĩcore ũguo. Ona kambe wakaiga Ngai. Hata nyinyi mapasta wa church ukipewa kanisa ukianza kula sadaka hapo pole pole, mtu unaona, mtu urepeka, mtu ana uso mzuri, na kuna wasee wanakujaga church na hawakukujia neno. Wanakuja church na mkisema no the grace hawaendi nyumbani. Nasema nataka kuona pastor. Na anaweza uliza pastor pale tu nyuma mahali aulize pastor, mtungatĩri ngwendire maũrĩa nyigire gũkũ. Ũrĩa nyigire ũguo nĩguo ngwendi? Na ndĩroria nĩ hatũngĩthurie ngũkũ nawe maũndathime. Nao mama ndiye nimepea kanisa ati ameona mtu wa kununua kuku. Kuku ngoja inunuliwe kwa madhabahu. Hiyo kuku ni kumwambia tu mara moja, we chachi yetu hatukubalishi kwenda kula nje kama wachungaji. Hiyo kuku weka kwa baha. Wona akorwo na ritho rĩmwe hingĩte rĩrĩa rĩngĩ ũmenye nĩ caitani na nĩ pepo. Ana gũthiĩ kwĩrĩra hotel. Anataka kwenda kwa hoteli akwambie kama mchungaji. Yaani mchungaji, nataka nikwambie ukweli, bibi yangu tumesuguana wiki kama kutoka tuone. Niĩ nake tũrahoya mũndũ tawe. Nitakenda gũrĩra mũndũ ũngĩ kũ ũkĩnja kiro rĩa nyingĩrire kanitha. Kweli. Na saa hiyo bwana yako kuna mahali mmevurugana na kuna mahali katikati yenu katika boma mko na kashida fulani hamujatatua. Rĩu ngoma nĩ ũkaga ũkaigua yakwĩra Ngai anga nĩ ũkoretwo ũharĩrĩirie. Majaribu ni hatari. Hata hii church sio, na nataka niwaambie ukweli, hii church wenye mnajaga hapa ndani hakuwezi kosa mama mmoja anaangalia kale Njoroge hii ya kali kwa Katolika kwenye huyu na kwa wegere kuna. Jari ndwagetheka.
Ai, hakuja kuja mwingine hapa na mkajua amekuja na alikuwa ameambia sister yake nimeenda kujaribu Pastor Njoroge na ako na skati iko na mrehu. Mrehu mkubwa na ni mweupe yani pastor wote, hata ule pastor ameaguswa na mama haushawi na mama mwenye si mrembo. Kai ni mama mweupe ameupa kaubika na figa mzuri. Ona ikinyaga nake ũgĩthura ikana harĩa ngara rĩ na mũtungatĩri nĩ araigua ni haha ndĩ sawa. No tondũ we sawa. Ni majaribu. Hata ukiona pastor anakuambia na simu, hata hapa wenye niko nao na simu ati mkutane Githurai kwa hoteli fulani. We, hapa tukisema na all the grace ni nyumbani tukutane fellowship ushirika ama tukutane katika huduma. Bwana asifiwe. Tera yo nĩ kumenyerera na macio, tamwe nĩ kumenyerera majaribu. Na mweithio rĩngĩ ũmwĩre nĩ kumenyerera majaribu. Nĩ ũkoheaga mũtumia waku we ahunjia athuri. Ndũkanahe mũtumia waku stress ati ahĩnje we kamumenyerere. Na nyinyi wa mama mzugeni wazee wenu. Namba 2, si uliolewa? Si uliolewa? Kubali uliole? Si ulioa Pastor Julia? Kubali. Hii ingine yote utaona kwa njia. Au ukiumĩra hapa no one mũndũ mũtumia aumĩte cukuru ciake na Nairobi. Wena wa goci wa tũmĩcere umĩte Nairobi kana nĩ mũthigari kũndũ. We warora mũthuri na ciana inya na atindaga kamũgũnda kena hau thĩ. Arigwo ende hĩngĩrĩrie kũ. Ti kwĩhĩngĩca nĩ majaribu maragũkora rĩu. Bwana asifiwe. Eni, na ndio sio vyema ukiwa mzee kama sisi uone wamama wakipita kwa njia pengine wamevaa vibaya usije kuwatazama gai ule kiliki gai gai. Ile kile pepo onokorwo ona ni pepo tia kumirora muno. It will register in you. Hamjaisikia mtu unajua kuna boma zimeanguka sababu mtu alienda akatazama mambo mingi mchana siku mbili tatu. Alafu akaongea na mama ya mtu kwa wale anafanya kazi, wakaongea wakaingiana wakakunywa soda sukari nini. Finally akiwa kwa watoto mamu yakigwendire. Igwendire na kiroto-inĩ. Tuge nĩ mũthuri wa irimũ. Ah, niĩ ndenda gwĩciria ũndũ ũngĩ amũkanĩra irio. Ukakuga kaiguũrĩria kaiguũrĩria kaiguũrĩria. Wewe ukisikia ndoto kama hiyo usichukie mtu. Unafaa kumuuliza unashindaga wapi? Wairimu ni nani? Hapa utajulishwa na Mungu na atakwambia finally. Kata iko kea gota hau. Na keki, unajua keki ya Wairimu, keki ya Njoki, keki ya Waithira, ya Tieno inaweza ingia ndani ya tumbo yako wote nayo. Wake mabũranagira hau. Ithe wa Kamau ndĩrakwĩrire ti mbio ndakoragwo. Ngai anjererie ũkomete. Atia. Aweta Wairimu. Ah, hii itaongea ingine sababu nyinyi ni watu wazima. Nyinyi ni watu wazima. Unaweza kuta kama uombeagi mzee wako na maisha yako wako. Nĩ mathaa ma andũ agima rĩu gũtukire. Ũgakora mũndũ we ĩni mwĩ thĩinĩ wa maũndũ ma kĩmũciĩ na aragweta fulani na nĩwe mwĩnake. Ĩ macirũ cirũ wĩ mwega. Cirũ nĩ nguonete maita. Ah, mwĩ haki. Ah, haki. Ah, we majaribu wa nini? Na ũkĩigua mĩtugo ta ĩyo ndũkanahĩti mũndũ. Ũmenye kwĩ mũndũ ũramũgia akili. Marire na manyuana wengine kwa hoteli wakaanza kuingia na keme hiyo pepo na boma iendelee na ndamenya kurohira kabia. Bwana asifiwe. In this house of God majaribu huwa mingi. Bwana asifiwe. Kuna pastor anaweza kuja aone hapa, pastor mgeni tu, unajua siku moja kuna pastor watatembea tu hapa. Kuja aone dada fulani pale. Alafu tukitoka kwa ile mlango akuombe namba ya simu. Dada fulani, dada. Ni venye nilikuona hiyo church. Ukiruka ukifanya mambo ya Mungu. Mimi niko na kanisa niko nayo na niliona tu Mungu amenisaidia. Tukiwa naye tunaweza enea sana. Naye namtumia hivi. Na wewe kuna level jore undu wewe. Ona ni ukuhoya. Ukuhoya. Finally anakuambia nakuwa wapi West? West. Sio West Africa. West. Sasa sikuoni hapa, si uko West. Ukienda pale unakuta mchungaji alifanya mambo asubuhi wakakosana na bibi. Nakwambia dada, ni Mungu amekuleta huku na utumikie Mungu sana. Hana haja na utumike, kuna kenye aliona. Bwana Yesu asifiwe.
Hii roho ya hata kuna wazee mmesikia mtu akisema mzee fulani akisema mimi naendaga kwa maboma za watu, biashara zangu, lakini wale mama wanapenda kutaka huwa wananipenda. Kale kwetu. Hata mwingine ameniambia Njoroge. Naenda mahali naingia unakuta mama mrembo, alafu unaona nakutaka kabisa. Rĩu njeherere taigue kũgũrũka. Mwingine broke thire guta mahiga kwa mũndũ mũciĩ, yakora nguo ikihũrwo nĩ mũndũ mũrigicĩrie kĩea gĩake wega ndarĩ na ũru na kanyana gake. Mũthuri tondũ nĩendirwo nĩ mwene kũu rĩ. Mambo hiyo iko na watu wanaenda kwa boma za wenyewe wanaenda kupendania huko. Sasa mzee anaanza kusema hapana. Niwe ũnyendire nginya cia kwĩrehe Njoroge. Mũndũ endaga akarega. Nĩ ũkĩgĩa mũkingo. Na mtu akipata ukimwi. Ama hiyo mambo naongea haiko. Haiko. Si kuna watu wameibebwa na pikipiki, hiyo pikipiki kalizoti watu kufanya mapenzi mbaya hapo. Na usherati mbaya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukiwa wa viongozi lazima tujihadhari majaribu. Na wakati kwako ni kuzito. Haleluya. Na kuna mabonde hapa na pale. Lazima ukubali kuwa mtu wa Mungu. Kazi ni maombi na unapoomba kuna kuwa kuzu. Torizo gikanera korwo ni magerio wĩra-inĩ. Tamũrikanera korwo nĩ magerio wĩra-inĩ. Yoro wako wewe hujaikuta kama mama mzee anaona unakaa msichana. No nyene tũrĩe ranji nawe. Yes. No mũhaka ũinũke. Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Majaribu huwa iko na lazima tujihadhari. Yusufu alifanya nini? Hata kama huyo mama alitaka wafanye kitu, si alikataa finally? Alisema hapana, mimi sijaaminiwa mambo yote hapa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijaaminiwa kila kitu hapa, niliaminiwa mambo zingine isipokuwa wewe bibi. Bwana asifiwe. Na finally nasema lakini akakataa. Si unaona alikataa? Kwa hivyo jawabu jema ni kukataa majaribu. Bwana asifiwe. Majaribu ikija unayashinda. Kuna mtu anaweza kuta wewe akwambie kuwa pastor, kuwa chini ya Pastor Njoroge anakubidiliaga sana. Kuja tukuwekee kanisa. Wakati wao wa kuwekewa kanisa, kama utawekewa na wewe ni mtu wa kuwekewa church, wakati utafi. Kama umeona mwingine akiwekewa na akiachiliwa, si hata utaachiliwa siku moja. Hiyo mambo huwa iko, ni lazima tujihadhari. Bwana asifiwe. We hata kuna ingine nimekuta inaharibu makanisa. Unakuta wamama, hasa wamama wako na uwezo wa kuingia katika chama. Chama ni majaribu mabaya. Mtu wamama wanakusanya na watano 10, wanasema tutakuwa tunatoleana 500 500 500. Niwaulize swali moja, nani hapa ameienda chama ikaisha katikati na hajakula? Nuru wathi kĩama igathire gatagatĩ atarĩte kana atareheirwo. Okorwo ndũrĩ wa cemania na maũndũ macio, hoya Ngai ũcemanie na mote. Tena ũcio ũngĩhoya, hoya Nĩ mũndũ anarũmwo nĩ nyoka nayo ũngĩona mũkwa ethiririmwo na nene etigĩre mũkwa. Mũndũ anarũmwo nĩ nyoka niĩ no nyende ndũgekorei, no wakati mwingine Mungu akisha mambo ingine nĩguo. No rĩu ũngĩtira ũkĩrwo ndũkaingĩre kĩama, ĩĩ, ndũgathiĩ ũguo. Pesa ambayo haina receipt Kenya usipeane. Hata jana niliwaambia wakati nilikuwa kuna mama alikuwa anataka kuwa na chama kanisa. Nilisema aje kama wanataka hivyo waregister kwanza kwa serikali. Kwa Sacco Society of Kenya. Ndio sasa elfu zote zenu zikienda muende na legal ground ya kustaki mwenye ameenda na pesa. Na si hivyo unakutaka watu wamenuna, wamenuna, wamenuna. Pesa zime. Majaribu ni mabaya na lazima kama viongozi tuelewe hivyo ndio tuweze kufika mbali. Finally Yusufu alipokataa kabisa alishikwa kitrusa. Ilikuwa trusa ama kinyasa? Alipokataa akatoroka. Alipokuwa anatoroka akashikwa mshipi pamoja na trusa na kinyasa. Nadhani kinyasa siku hizo kulikuwa na kinyasa. Na hadi nguo yake alipotoroka iliachwa na mama ikiwa evidence mbele ya mume wake. Huyu kijana amelala na mimi, amenishika cha nguvu. Ilikuwa uongo ama ukweli? Maana nasema aje na hii church wewe ukiwa mtu wa Mungu, wakati watu wataanza kusema ni kama unakuwa na urafiki na mzee wa mwenyewe mtu mwingine, usianze kukuta wale watu ukiwauliza ati umesema nini? Mkaniwekelea mimi. Ukijua hujafanya hivyo nyama. Usichukue microphone na kwenda sukari kote na Mwihoko. Oh, teveni pasta. Nataka niwaelezee hivi watu wa Mwihoko na Githurai mzima nitazunguka yote. Hivyo mlisikia si ukweli gana tu. Si unajua hujafanya kitu.
Endelea na mbele na maisha. Finally Yusufu alijikuta gerezani. Stage hiyo ya pili nimesema ni gani? Ni majaribu, kukataliwa, kuchukiwa ni stage ya kwanza hiyo na kudharauliwa. Stage ya pili ni majaribu. Hiyo ukishinda kama pasta ama mshirika, haleluya, unaendaga stage nyingine ya mwisho ambayo ni kali sana, stage ya kohara. Tena sio kile kohara. No yule kali ya pesa, na mtu kali ya pesa. Jela ndio huko magoi. Alitupwa jela. Alipojikuta jela, jela ni upewe ugali na poso moja. Kuna furaha ni kuna watu wameienda jela. Nani ameienda jela hapa? Ama sero. Ndio uliwekwa na sera hapa. Na ama ameitembea kuona mtu wao. Huyu alikwambia wanakunya wapi? Kuna mama jaji aliharaka hapa sero fulani, alitokea hapa kawa mwalimu. Bwana asifiwe. Alikuwa amewekelewa mambo alipotoka. Alifanyika mwalimu. We, ati alikwambia wanakunywa wapi? Jela ni kubaya, eh? Wacho, eh? Alikwambia wanavaa nini huko? Kuna kubadilishwa nguo.
Hapana,
We!
nilikuwa nimeenda kuona evangelist yetu.
Aliyefanya hizi kuendea. We, nikimalizia, ukiwa ulimwenguni wa roho, ukiwa stage ya mwisho ndio jela. Jela hapo ndipo sasa una shida kwa washirika utawafanya nini? Wenye wamefika hiyo kiwango ya jela. Hiyo kiwango ya jela mtu huwa na umaskini mwingi. Yaani unakuwa pesa huna, mambo inakuwa magumu sana wakati mwingine. Ai, na wakati mwingine inaweza kuta wewe ukiwa na deni, unakuta na hiyo anga na huna, uko na deni mahali. Alijikuta jela huko, jela gerezani. Na mahali inasema gerezani hakuna kufanya kazi, nimesema kula unakulaga nini sana? Ngima na mboco leo rumajigua mari yaku. Na nĩ kũũru mũno njera, ndũkanende kũndũ kũu. Roho mũtwara njera ũrekage biũ. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa kule gerezani, mtu akiwa katika gereza hafanyi kazi, hakuna mshahara, hakuna nini, kuna kuaga kugumu sana. Na rĩu stage ĩyo pastor Lucy rĩ, andũ aingĩ kanitha ĩno rĩ, ndetĩkia nĩ marĩkinya yo na nĩ megũthiĩ makinyĩte, na nĩ ĩkoragwo ĩ ikiwa kali sana. Ĩyo nĩyo andũ makwĩraga nĩ pastor wanyu ohire iratũ. Ikuo ũkorwo na kĩratũ gĩtũrĩku harĩa mbere nginya ũkaenda kĩratũ gĩkoragwo nakĩo gĩtũrĩku kĩraba. Unashindwa utaomba ya neighbor, unashindwa nini? Leba hiyo vaa kuja nayo church. Hiyo stage inakuwaga kali. Ai, mimi nakumbuka nilikuwa hiyo stage siku moja. Wakati hiyo stage nilikalia na nimeajiriwa na mtu. Ninafanya kazi ya Mungu. Nasikia ndani ya Mungu yangu sijakosea Jehova. Lakini ile biashara nilikuwa nafanya leo nilikuwa nimeajiriwa, hakuna mtu ananiuliza dirisha. Hakuna mlango nauliza. Mpaka mwenye workshop akaona ni kama mimi ninakosea hiyo kazi ama ni mimi naiharibu. Kulikuwa kubaya sana. Yaani nimeajiriwa na sio kuzuri. Imagine nimeajiri mtu amefika hiyo stage na hujui. Unakaukiwa, kunakuwa kubaya. Nilikuwa naokota tule tu vitu. Wala wameienda mahali kunachomelewa. Road ikiisha ile inachomelewa. Tule tu vitu tunabaki pale nje. Kachumba kadogo kabla kafike kilo. Kazi ngumu sana. Na ninachukua huduma wakati mwingine tukakutana na mwenye alikuwa ameniajiri akaniuliza, uliachana na workshop ukasema ufanye ya mjengo. Kale mbele wa mjengo ndiraruta. Hata ni maingirite hapa. Na huru bado na kuruta yakwa na rutiri mwo gwakwa. Mambo magumu, kukosa pesa, kuhara biũ. Na hiyo stage inakuwa kali sana sababu ni stage ambayo una shida yako no Ngai wao yakane kagute. Na ngire mwana kanitha rĩ, ũiguaga mũndũ akwĩra cemania nake wiki days Monday. Kotano ka kanitha ona ĩkorwo nĩ ngoma ndĩrahoya rĩ, maũndũ mangĩ ndingĩgerera. Kanitha ya Njoroge no korwo nĩ ya maheni. Ngai nyumĩte kũraihu mũno na Ngai. No twakinyania na Ngai nĩ kwahĩta. Kumekuwa kubaya, umaskini wa aina hiyo. Jana karibu nilale njaa. Mũndũ araragĩra. Mimi kuna wakati nilikemea pepo ya mtu. Nikaombea mtu, nikakemea pepo ndani yake. Na nikaangusha watu wengi sana chini kwa nyumba tu fulani, kwa nyumba ya mtu. Watu walitokea hapo wakienda kusema ati niko na hewa baya, hewa baya. Nilikuwa na hiyo story kasabaki zito sana. Sasa nilikuwa naenda kununua mahali ile ninakosa kuuziwa. Unajua nilienda na jaya siku tatu. Kwa finally nikakutana na mtu akaniambia, "Njoroge, huku kumesemekana huuziwi kitu. Huuziwi? Uko na hewa mbaya unapumua kwa kasi ya nyezi inaisha." Nilipata njaa. Kai. From today Erodamiri.
Na ndakorwo no ngĩingĩra kĩama stage ĩyo yakinya nĩcokanagĩrĩria andũ arĩa me stage ĩyo ta 10 nĩ macokanagĩrĩrio makona ĩno kanitha no tumire twanjie guoko Njoroge nĩ agũgĩtua kĩama ũraithithia mũndũ na kĩanjagio gĩa 50 ũkaigua andũ maraheana 50 wanjĩri ona ũngĩaga wakanyua cai wene na indathi na mĩgate agatiga ciringi 20 akauga icio thati ingĩ nĩekũre sababu mtu wako jela. Finally katika jela, katika kukosa, katika maisha magumu ya gerezani, huko ndiko ndoto ilikosa mtu wa kuitafsiri. Finally mfalme akaambiwa kule gerezani kuna mtu anaweza tafsiri ndoto. Na kulisemekana aje finally mtu ule ambaye anaweza tafsiri ndoto akienda huko kutafsiri ndoto kwa mfalme, asiende na nguo za gerezani, avalishwe nguo za kwenda mbele ya mfalme. Maisha ya Yusufu ilibadilikia hapo. Ulize hiyo nipa anaweza kuwa katika stage gani? Najua tageria ni yule alipomuulia aigua te stage iliku mtu akinya. Eh? Bwana asifiwe. Ndoto ndio iliota ikakosa mtu wa kuitafsiri kuhusu Misri. Lakini mtu wa kutafsiri akawa jela, ambaye ndiye alikuwa ameonekana kwa ndoto atakuwa mkuu. Finally ukubwa wake uliweza kupatikana. Na mahali inasema aliweza kupea watu wao chakula. Let me tell you people, nyinyi ambao mnanisikiliza. Mko na jawabu ya watu wenu. Unaona hapa kuna watu kunao church na kuna watu sahii wako grade 4, grade 1, 2, 3 ama playground, na ni wewe unangojewa na Mungu wasomeshe university. Bwana asifiwe. You are the one waited by God. Siku moja usomeshe watu tano university. Hii church tunaongea mambo yake hii mnaonaga hapa. Inangojewa na Mungu miaka inakuja kufanya mambo ya ajabu sana katika society. Leo sio hanipa sio hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ya muhimu ni kuelewa ya kwamba ile stage huko hutaishi hapo. Concentrate with God and you move from one step to the other. Na ukiendelea na ukiendelea na finally mambo itakuwa mazuri. Ukijiri ũcio ũngĩona ũkore step ĩrĩkũ no kũrĩagĩra. Kamwĩra no kũrĩagĩra. Ndukamakio nĩ andũ. Bwana asifiwe. Hiyo gari unaonaga hiyo gari nasikiaga ukiendesha unaweza furahia gari kubwa kubwa. It will come one day wakati utakaa kama hiyo gari. Na unajua mfalme alisema mahali popote Yusufu atakuwa akipita akiwa second in commander. Hapo alifanyika prime minister. Ilisemekana mahali popote atapita watu wote wanapiga magoti. Wananyenyekea. Kama mtu apigi magoti si anauawa. Na kunakuwa kubaya. So from today as leaders tunafaa kujua ya kwamba Mungu anatupenda. Hizo stages ziko na hizo stages usiargue na mtu ama usisei sana na mtu tunapitia hii napitia hii. Ngai niwe ũĩ harĩa ũragerera. Ngai niwe ũĩ stage ĩrĩkũ. Wĩyũmĩrie na wĩkĩre hii. And finally watu wenu siku moja watasema, Ngai, kwani huyu ni nani? Kama mimi hivi karibuni mimi kuna masafari nitaanza kuwa ninaenda na kwingine nitakuwa nakuta hata watu wetu. Bwana asifiwe. Ninawahubiria, ninawaambia kwamba kuna Jehova mbinguni. Haleluya. Simubarikiwe sana. Mimi nikimalizia na uulize hiyo, sema sasa utabarikiwa. Uulize hiyo neighbor hapo mpaka hapo nimefika, amesikia.